Kwa nini ninafunga? Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotwambia mmefaradhishwa kufunga kama walivyofaradhishwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin, wa ba'd. Naam, ndugu zangu wa Kiislamu, tunaendelea na masala ya kukumbushana katika vikao miongoni mwa vikao vya Ramadhani, na kwa sasa tunafika kwenye kikao cha 18. Tungali tunakumbushana katika matendo bora au katika matendo mema ya mtu kukithirisha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika mambo mengine ambayo mwanadamu inabidi atende ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, Muislamu unapomaliza kusali sala ya alfajiri, usiharaki kutoka msikitini. Kaa msikitini mpaka litakapochomoza ndio uchomoke, ndio utoke uende. Hii ilikuwa katika mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa akimaliza kusali sala alfajiri anabaki pale kwenye msala wake mpaka jua litakapochomoza, akifanya zake tu dhikri, kumtaja Allah, vitu kama hivyo. Na hiyo hadithi imepokelewa na Imam Muslim. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wasbir alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal 'ashi yuriduna wajha wala ta'du 'aynaka 'anhum turidu zinata alhayati ad-dunya wala tuti' man aghfalna qalbahu 'an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furuta. Isubirishe nafsi yako iwe pamoja na wale wenye kumuomba Allah, wale wenye kumuomba Mola wao asubuhi na jioni, yani kuwa nao pamoja, huku wakimuomba Mola wao wakitaraji malipo kutoka kwake. Wala ta'du aynaka anhum turidu zinata alhayati dunya, wala macho yako yasiwaruke, yasiwatazame, yasini wenye kutaka tu mapambo mapambo ya dunia, kutaka maisha maisha tu ya dunia. Hapana, wewe ni mtu mwenye kufanya ibada, kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tuti' man aghfalna qalbah an dhikrina, na wala usimtii yule ambaye tuliyemghafilisha moyo wake kunako kututaja, mtu akaghafilika na kwa hamtaji tena Allah. Hao watu usijishughulishi nao, watakupotezea muda. Wattabaa hawahu wa kana amruhu furuta, akawa ni wenye kufuata matamanivu ya nafsi zao, kadhalika akawa ni wenye kuvuka mipaka. Kwa hiyo hii aya inatuonyesha nini? Shikamana na watu wa kheri, hapana kushikamana na watu ambao hawapo karibu na Allah. Hapana kushikamana na watu ambao hawamkumbuki Allah subhanahu wa ta'ala. Shikamana na watu ambao wenye kumkumbuka Allah mara kwa mara, wenye kumwabudu Allah ipasavyo. Hao ndio watakao kusaidia, hao ndio wanafaa kufanya kwa rafiki. Naam. Kwa hiyo waweze ikaa hapo msikitini baada ya swala alfajiri, ukimtaja Allah subhanahu wa ta'ala, ukisoma Qur'ani, kama msikitini pana durusu, ufata darsa hapo msikitini upate fawaida. Na jua likichomoza waweza sali rakaa mbili za duha, sali rakaa mbili za duha unakwenda. Na ikiwa kwamba utakuwa umebanwa na muda, basi hizo rakaa za duha unaweza ukazisali hata baadaye wakati jua litakuwa limechomoza sawa sawa. Na kuna hadithi moja amepokea Imam Tirmidhi rahimahullah, hadithi ya Anas ibn Malik isemayo, man salla alfajra fi jamaa, atakayesali sala alfajiri kwenye jamaa, thumma qa'ada yadhkuru Allah, kisha akakaa akimtaja Allah, hatta tatlu'a ash-shamsu, hadi jua litakapochomoza, thumma salla rak'atayn, kisha akasali rakaa mbili, kanat lahu ka ajri hajjatin wa umrah tammatin tammatin tamma, mtu huyo atapata malipo kama ujira wa hija na umra vilivyotimia vilivyotimia vilivyotimia. Hadithi amepokea Imam Tirmidhi. Hadithi wakaisahihisha baadhi ya wanazuoni, lakini hadi sasa tungali tunadhihirikiwa kwamba hadithi hiyo ni dhaifu. Hadithi ya kusema baada ya sala alfajiri unakaa msikitini mpaka jua litakapochomoza, kisha ufika unasali rakaa mbili zile ambazo wanaita ishraqa. Mpaka sasa tungali kwenye mawqif kwamba hadithi ni dhaifu na tungali tunaendelea kwenye utafiti. Lakini kusali duha imethibiti kwenye dalili zilizokuwa sahihi. Imethibiti kwenye dalili zilizokuwa sahihi. Hata ukikaa msikitini mpaka jua likachomoza ukasimama ukasali rakaa mbili, hizo rakaa mbili ni za duha. Dalili zipo za kuonesha hiyo sala ya duha. Ama hii hadithi tuliyosema kwamba ni dhaifu ni kutokana na haya malipo ya kwamba atakayesali hizo rakaa mbili anaandikiwa malipo ya hija na umra. Hapo ndipo panahitaji bahthi ya sawasawa kunako upande wa usahihi wa hayo maneno. Na sala ya duha ni sala iliyokuwa na malipo yaliyokuwa makubwa sana, kama jinsi ilivyokuja kwenye athar, mtu ukisali sala ya duha unakuwa umetolea zaka kila kiungo cha kwenye mwili wako. Asili ya mwanadamu mwili wake mzima una viungo 360. Una viungo 360. Kwa utakaposali rakaa mbili za duha, elewa kwamba unakuwa umeandikiwa kwamba umeitolea zaka viungo 360, unakuwa umevitakasa. Kwa hiyo watu tusipuuzii masala haya. Matendo mengine ambayo yanafaa kutendwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, umra. Watu kufanya umra ndani ya Ramadhani. Imekuja ndani ya Bukhari na Muslim hadithi Mtume akisema al-umratu fi Ramadhana ta'dilu hajja. Umra ndani ya Ramadhani ipo sawasawa na hija. Ukifanya umra ndani ya Ramadhani ni sawasawa na hija. Kwenye mapokezi mengine ikisema hajjati ta'dilu hajjata ma'i, ipo sawasawa na hija, kana kwamba ipo sawasawa na hija ambayo mtu amehiji pamoja na mimi. Sikiliza malipo. Unapopata uwezo kwa kweli, tumia hizi fursa. Tumia hizi fursa. Malipo au matendo mengine ambayo yafaa kutendwa sana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, iktharu min adh-dhikri wad-du'a wal-istighfar, kukithirisha sana dhikri. Wakati umekaa uko faragha, Mdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Kithirisha, kithirisha, tusipoteze huyo ujira. Imekuja ndani ya Sahihi al-Bukhari, Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya Abu Huraira, Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, kalimatani habibatani ila arrahman, maneno mawili yanapendwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, khafifatani ala lisani, ni mepesi kwenye ulimi, thaqilatani fil mizani, mazito kwenye mizani siku ya Kiyama. Maneno gani hayo? Maneno ambayo Allah anayapenda, maneno ambayo ni mepesi kuyatamka, maneno ambayo yanakuja kuwa mazito kwenye mizani yako siku ya Kiyama. Maneno mawili tu, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Tukithirisha haya maneno ambayo Allah anayapenda. Ukikaa uko peke yako, sema hayo maneno, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Kila ukiwa uko peke yako ya kufanya hauko unazungumza, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Tukithirishe adhkari kwa wingi ili tupate thawabu kwa wingi, tuijaze mizani yetu hiyo siku ya Kiyama. Hayo ndiyo ambayo tulipenda tukumbushane kwa siku hii ya leo. Hadha billahi tawfiq. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.